Speaking of kupeana nafasi, nafikiri moja kati ya namna ambavyo pia ukiachana na wewe muziki, moja kati ya namna ambayo umeitengeneza image yako ni katika kuwa mstari wa mbele kupeana nafasi na watu wengine. Of course tumeona kwamba umewashika wasanii wengi wadogo mikono, dancers ambao tulikuwa hatuwajui and right now wako mbele ya screen. Lakini kubwa ambalo ulifanya juzi kati, which of course kila mtu angependa kusikia kuhusiana na hilo, ni swala la Nuh Mziwanda, ambapo tuliona comment yako katika ile post, lakini later on tukaona pia ulipost, nafikiri ilikuwa juzi kati hapa, uliweka moja kati ya post kwenye Instagram yako.
Yeah.
What is the progress? Kazi tayari imemalizika, natoka lini? Pengine tutegemee naye ata join in One Man Gang?
Actually mimi naamini kwenye kupeana nafasi kwa sababu hata mimi nilipewa nafasi na ningenyimwa nadhani nisingekuwa Chino.
Mm. Yeah.
That why naamini kwenye hilo, lazima uamini kwenye kitu ambacho kina msaada wa kweli, si ndio?
Mm.
Na hasa najifunza kutoka kwangu mimi mwenyewe. Na kiukweli tupo naye pale Brother Nuh, na unajua mara nyingi hata nilivyokuwa na sergeant, mtu anapokuwa kwenye tatizo fulani lazima kwanza ili umsaidie lazima ujue kwanza tatizo lake ni nini.
Mm.
Usikurupuke tu kusaidia moja kwa moja. Japokuwa tuna haki, unapomwona mwenzio yupo kwenye hali mbaya, kama wewe Mungu akujalia kanafasi, jaribu kumuita na kumvuta ili kumweka katika hali inayotakiwa kuwepo, au sio? Kwa sababu kama sio wewe hamna mwingine pengine, au pengine na yeye ungekuwa wewe, au sio bwana?
Mm.
Ni yeye na wewe ndo ungekuwa yeye, ingekuwaje?
Mm.
Of course.
So tuko katika kumweka kwenye mazingira kwanza arudi katika hali ya kawaida, kwa sababu kazi haiwezi kufanya wala huwezi kutengeneza hiti au kuwezi kufanya mziki kama una vitu vingine hujavimaliza kwenye kichwa.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo tuko pale katika kumweka sawa na yuko sawa sasa hivi, na karekodi ana ngoma kali tayari ziko tayari. Tunategemea tu Watanzania ambao wao ndio wanasupport kila kijana, hawapendi kumuona kijana yote akiwa anapotea. Naamini watampokea na ngoma yake itafanya vizuri na atarudi kama zamani.
Of course.